Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2022, siku ya Jumatano, ikiwa ni juma la pili la Kwaresma, ambapo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya 18 hadi aya ya 20. Injili yetu ni Injili ya Mathayo sura ya 20 aya 17 hadi aya ya 28. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi aya ya 28. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na akamwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywa kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliokiwa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia, waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa watawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile Mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari yetu ya Injili ya leo, huku tukiongozwa na wazo kuu. Wazo letu kuu, tunaalikwa kuwa watumishi katika maisha ya ufuasi. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, mpango wa Mungu kwetu sisi wanadamu ilikuwa ni kumkomboa mwanadamu kwa njia ya mateso, kifo na ufufuko wa mwanawe. Na hilo hakulificha hata Kristo mwenyewe, kama tulivyosikia katika Injili. Yesu alifahamu yote ambayo angekutana nayo na hakuweza kukwepa njia ya mateso, bali aliamua mwenyewe kuipokea kama alivyokuwa na mpango na Mwenyezi Mungu. Tumeona katika Injili sasa mama wa wana wawili, yaani mama wa wana wa Zebedayo, kama ilivyo kwa kina mama wengi, anatamani watoto wake wapate hali nzuri ya kimaisha, na hivyo anamwendea Yesu akimwomba Yesu watoto wake mmoja akae mkono wake wa kushoto na mwingine aweze kukaa mkono wake wa kuume. Na hivyo Yesu anawatahadharisha wote kuwa ukubwa katika maisha ya kuwa wafuasi wake ni unyenyekevu na utumishi pekee. Hayo ndiyo yatatupa sisi tiketi ya kukaa mkono wake wa kushoto au mkono wake wa kulia. Yesu alionyesha hili kwa vitendo. Ndiyo maana aliwaosha mitume wake miguu ile siku ya Alhamisi Kuu. Na hii alionyesha hali ya unyenyekevu na utumishi kwa wanafunzi wake. Lakini tujiulize sisi tulio wafuasi wa Yesu, je, sisi ni wanyenyekevu na watumishi? Au ni sisi ambao tunataka kukaa upande wa kulia na upande wa kushoto wa Kristo, lakini hali hatuna unyenyekevu katika maisha yetu? Hatuna budi sisi tulio wafuasi wa Kristo tuweze kufanya mabadiliko ya kweli. Hasa tumepewa kipindi hiki. Hichi ndicho kipindi pekee cha Kwaresma cha kujiandaa kukaa mkono wa kushoto au mkono wa kulia wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama hatufanyi yale matendo yanayompendeza Mwenyezi Mungu, tujiandae kukaa mbali na uwepo wa Kristo. Maana wale wanaokaa upande wa kulia na upande wa kushoto wamewekewa tayari ni wale ambao ni wanyenyekevu na watumishi. Kama tunazo sifa, basi tusijidai sana, bali tuendelee kuwa wanyenyekevu, kujua kwamba mara baada ya maisha ya hapa duniani tutaenda kukaa upande wa kulia na upande wa kushoto wa Kristo. Sasa tiketi hiyo ya kwenda kukaa upande wa kushoto na upande wa kulia tunayo mikononi mwetu. Tukimbilie sakramenti ya kitubio, huku tukiishi yale mambo makuu matatu ya kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma, yaani kufunga, kusali na kusaidia wahitaji. Hayo yote yanatupa tiketi ya sisi kukaa upande wa kulia na upande wa kushoto wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana nami Shemasi Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatano njema, tafakari njema. Neema na baraka za kipindi hiki cha Kwaresma ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.